Vipi bro?
Safi, kwema.
Ah, kwema ndo sasa hivi.
Salama kabisa.
Ah, nilikuwa napita hapa naelekea kwa mzee hapo chini. Sasa lakini kuna taarifa nikazipata, ila nilizipata juu juu kuhusiana na shemeji. Nasikia juzi uchungu sijui ulimbana usiku. Sasa nikaa najiuliza kwenye hii njia walipitaje pitaje? Sasa hapa nikaona sio mbaya kupita nikujulia hali bro wangu.
Ah, nashukuru anaendelea vizuri, ila barabara ni muhimu sana. Watu inabidi waachie njia. Ujue gari au bajaji zilishindwa kufika hapa kwangu. Kwa hiyo na yule alishikwa uchungu. Ilikuwa ni mtihani kumtoa hapo getini mpaka kumfikisha kule. Kwa bajaji ilibidi ifike mpaka pale kwa yule mama alipozuia njia. Kwa hiyo ikabidi nimpeleke yeye, ikabidi nirudi tena nyumbani nimchukulie mizigo yake ya kujifungulia nimpelekee, ndio twende hospitali. Angalia muda wote nilopoteza, mtu si anaweza akapoteza maisha au kajifungulia njiani.
Ah, ila ubi mkubwa naye huwa anazingua sana ise. Yaani kwa sababu unajua haya maisha ya mabarabara sio issue za kukazia mpaka yani unajenga fence mpaka maana yake nini? Kwa sababu hapa hii ni barabara inatumika na watu wengi, wagonjwa, wazima, mama wajawazito. Kwa hiyo yani haiwezekani ujenge fence mpaka barabarani wakati unajua kuna wengine wana matatizo.
Ya, nilikutana naye pale. Kaona shida niloipata, bahati nzuri yeye mwenyewe alikuwa nje pale kwake yule mama.
Na yeye mwenyewe alipokuona alisemaje?
Aibu tu akanisalimia, akatupa pole. Sasa unatupa pole ya nini wakati ungeacha njia gari ingefika huku, mjamzito angewaishwa hospitali. Ila nikwambie kuna kisa kimoja kilishai kutokea miaka ya nyuma Kipasika. Pale bwana kuna bwana alikuwa ili wenzie wapite majumbani kwao wanapita uwanjani kwake, kwa sababu mule pembeni mwa eneo lake ni njia mbovu sana. Alikuwa mtata sana huyo mtu, alikuwa mtata, hataki watu wapite pale kwake.
Ndio.
Alikuwa watoto wanawafukuza hadi kwa mawe.
Du.
Sasa siku moja wenzie wakaamua, kwa sababu wakasema huyu si yeye, si tukitaka kupita kwake anatukataza. Jioni karudi kaweka gari lake, wenzao wakachangishana hela, asiyekuwa na hela wakamwazima. Wote majirani zake waliomzunguka wakatengeneza fence.
Du.
Yeye kuamka asubuhi atoe gari lake hawezi, kwa sababu wote wametengeneza ukuta. Sio, umeelewa? Gari iliozea ndani ilibidi auze scraper. Unanyimeje watu ardhi hatua moja tu ukaachia barabara ikapatikana, watu wakapita. Unanyimeje? Yaani kuna watu wengine vichwa vyao sijui vipoje, kwa sababu hata yule mama pale mpaka anafika nyumbani kwake hajapita hewani, ujue amekanyaga ardhi ambayo kuna watu wenzio wamejitoa, wametoa hatua kadhaa, wameacha nafasi, barabara imepatikana. Huo unanyimeje njia?
Yaani tatizo bro, unajua sisi binadamu tuna kawaida moja ya kuona kwamba nikiwa yani ukiwa nacho unajua wewe ndio mwamba. Wakati kuna vitu vingine vinatakiwa tu yani ufanye kama ubinadamu. Kwa sababu kitendo cha kutoa barabara hapa ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unawasaidia wengine na wewe Mungu anakufungulia milango yako ya riziki. Sasa unapokaza unategemea Mungu nani wewe atakuweka fungu gani? Kwa nataka vitu vingine unafanya wema kama binadamu. Sasa anajenga mafensi mpaka barabarani rafiki yangu. Ila kikubwa cha kushukuru Mungu, shemeji anaendelea salama.
Ya, nashukuru Mungu yupo chini ya uangalizi wa madaktari, anaendelea vizuri, ingawa ndo bado kujifungua, lakini anaendelea vizuri.
Ya, hapo Mungu atamsaidia, atajifungua salama kabisa na atarudi home. Ila ile kwa bi mkubwa pale yule fence ile itabidi sasa tuongee naye vizuri tu, yani ikiwezekana kama ataweza kuachia barabara, aachie tu watu wapite. Kwa sababu hii leo kwako, kesho itamkuta mwingine tena na atashindwa kupita hivyo hivyo. Fikiria kama ungekopa huna uwezo labda pale wa kuita labda gari. Unafikiria shemeji angekuwa katika hali gani? Kwa hiyo yani ni vitu vya kutumia ubinadamu kusaidiana.
Ni kweli kabisa.
Ni hivyo tu bro wangu. Sasa mimi hapa nadhani ngoja nikukimbie sababu nilikuwa naelekea kwa mshua chini hapo, kuna kazi naenda kuicheki cheki kidogo. Nadhani tutaongea vizuri baadaye bro wangu.
Ah, sawa, hamna shida.
Basi haina noma bro.